Karibuni katika bustani la mauti. Karibuni tuzungumze ulimwengu wa mwisho. Twazungumza alalamul akhir, ulimwengu wa mwisho, ulimwengu ambao kila mmoja katika sisi kuna wakati ataufikia ulimwengu kama huu. Wameafikiana ulamai wote, wameafikiana mitumi wote, vimeafikiana alkutubu samawiya, vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu. Tunapoizungumzia hadiqatul maut, twazungumzia aajibul akhira. Akhira kuna maajabu, na tukizungumza kwamba akhira kuna maajabu, twazungumza kuanzia mwanzo ndani ya kaburi. Ndani ya kaburi kuna maajabu. Kabla hatujaizungumzia kaburi kwamba ndani kuna maajabu, twamzungumzia huyu aliyekufa, maajabu ambayo kwamba huwa anayo. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba amehesabu nafsi yake, kila ikifika jioni yuiangalia nafsi yake, amefanya nini, ni kitu gani ambacho kwamba amekitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja yule mwanamke mmoja kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akamwambia Mama Aisha, nahisi moyo wangu umesusua, nahisi mimi niko mbali na kheri, nahisi mimi niko mbali na Mwenyezi Mungu, nifanye nini ewe mke wa Mtume? Mama Aisha hakumwambia jambo jingine, alimwambia akthiri dhikra hadhimi ladhat, fanya wingi kutaja chenye kukata ladha.